On Saturday nilipigiwa simu na DCIO akaniambia kuhusu mtoto mama ambaye amepea watoto wake sumu, na as of that time mmoja alikuwa ameaga, so mmoja alikuwa level 5 hospital Machakos. So alitaka nikuwe ni take charge huyo mtoto ako level 5 ndio to rescue na mtoto ambaye ni mdogo. So nilifuatilia nikaongea na social worker wa hospitali na mtoto akawekwa. So tumekubaliana immediately akiwa discharged ninamchukua leo nimpeleke the Nest. Hata huyu mdogo ambaye pia anakaa kwa very vulnerable, tunawapeleka children's home ambaye inalinda watoto ambao wako katika hiyo hali ya the Nest. Yes.
Kwa jina naitwa Nicodemus Mishamutua. Msichana wangu amepea watoto wawili dawa ile ya kupiga ng'ombe inaitwa dip. Sasa ndio shida ilitokezea hapo
Alimpatia lini?
Friday.
Kidogo kidogo.
Aliwapea Friday, akakuja hapa akiwa ready, juu alikuwa ameshatoroka na watoto wote. Akarudi hapa na watoto wakiwa ni kama wamegonjeka. Ndio mama hao susu wao amechukua haraka akawaingiza kwa gari akawapeleka hospitali. Ndio huo mdogo ndio ameaga wakiwa kwa njia. Si alikuwa ameshachukuliwa na baba yake, yaani my brother in law.
Sasa hii kuchukuliwa ilikuwa ni
Wakati amechukuliwa, yaani wewe unauliza nini?
kuchukuliwa ni kufanya nini?
Anataka kuoa na my brother. Wale wangu, watoto wangu ni sita. Na huo ndio watatu. Na huyo ndio amefanya hiyo makosa hiyo. Haya, huyu msichana wangu ameshaolewa na huyo ndugu wangu, na kuna watoto wangapi? Watatu. Yule wa kwanza, huu wa hospitali, huu wa pili ni huyo amekufa. Hii ya tatu ni yule unaona anamshika na hapa hivi. Tumejua tukiwa ready kama ameshaolewa na huyo brother wangu. Walikuwa wanaivisha tu nundu, sababu alikuwa anafanya kazi huko Makueni. Kwa hivyo kama walikuwa na urafiki, sisi tu kujua kijana alikuwa anatoka huko anaenda huko. Unajua mimi sikuwa, yule alikuwa hapa ni bibi yangu. Mimi nilikuwa kazi. Lakini ile ripoti nilipewa ilikuwa namna hiyo. Na alikuwa ameolewa na my brother, na wakati bibi yangu ameenda kumtoa kwa my brother, ndio isababisha hii kitu.
Langu naitwa Teresia Mwicha, kwangu ndio hapa. Na huyo mtoto nilienda kwa kazi, alafu akakuja akachukua mtoto, akaosha wale wengine akaenda na wao. Na nikakuja nikakuta hayuko. Saa 1 ya usiku nikapigiwa simu, nikaambiwa na jirani mwingine alimbeba na mota akamsaidia, ako huko siku ya mara. Niende kwa sababu mtoto mmoja hana nguvu. Na nikatoka usiku, nikateremka, nikaenda. Nikipika huko kwa mto nikakutana na yeye na huyo mbichi. Mbichi anabeba huyo mtoto, huyo alikuwa mgonjwa msichana, na huyu mwingine akitembea na mama yake akishika huyu anakuja. Nikamuuliza umetoka wapi? Akanyamaza haja kuniambia kitu. Nikamuuliza huyu mbichi umetoka wapi na yeye? Akaniambia amempigia simu. Nikamuuliza kwa nini hujanipigia mimi simu? Akanyamaza. Alafu nikachukua huyo mtoto na yeye alikuwa hana nguvu. Tukakuja hapa, tukaingia kwa nyumba, akaweka hiyo mtoto mdogo hapo chini, alafu akatoka nje na akatoroka. Na sisi mimi nikachukua huyo mtoto mwingine nikatafuta mota, Mota mbili ikatupeleka Kimutwa, tukakuta Kimutwa imeshafungwa, tukaelekea Machakos. Baada ya kufika Machakos, huyo msichana hakuwa, niliambiwa ni daktari hakuwa, ameshafungwa. Maneno ikaishia hapo.
Au watoto wake?
Kubwa na huyu mwaka moja, miaka 6, miaka 5 na mwaka moja na nusu na mwaka moja na mwezi moja. Sijui alikuwa anafanya na nani, si aliniambia naenda kwa kazi, alafu nikamuona huko kwa Mbithi, na Mbithi ni baba yake, na nikaenda huko nikamwambia hii mnafanya haiwezi kukua, baba yako anaweza kukuolea. Nikamwambia mimi sitaki. Akakuja hapa, akarudi tena akaniambia anaenda kwa kazi. Mimi nikafikiria ameenda kutafuta kazi. Tukakaa wiki moja, akarudi huku, nikamuona tena. Nikamwambia hii kitu mimi nimeshakataa na siitaki. Arabu akikuja hapa ndiye alifanya hivyo, mimi nimesema.
Kama sito Pia kama sitwa na ciana ciana ana.
Tatu nai Teresia Mwicha nenye ni ciana thanthatu nake ucio e ciana itatu na ni mwitu wakwa. Na ma ciana cila ciakwa ve Kioko na ve Mutheu na ve kaa keitwa Mwicha kanini.
Susan ciana.
Na naumie wakatano nai kivaluani na namutia vaa akomete. Na nyie ila naendie kivaluani ko neesi kana nuvangite uu. Ngiuka saa 9 nooka neethia aendie. Nakulya twilitu tuu masyaaniwe aendie va ngani, mambia o mayisi monie osa mota na ovea muvuko na akua syana syake na ai. Na yu niwo nekalile nekala nekala nakuna simu yake neethia i muteja, nakuna ingi neethia i muteja. Ila neethiie.